Nawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu, Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana wa utukufu asifiwe. Asante, ni kwa neema yake nzuri tena ametulinda mpaka sasa, ametujalia tumekula chakula cha kimwili, na sasa tena ni wakati muhimu tena tukule chakula hichi cha kiroho ili tujue jinsi tunaweza kuishi katika dunia hii tukingojea ujio wake wa kurudi duniani mara ya pili. Leo nimeona tena nije mbele ya watu wa Mwenyezi Mungu niwafundishe mambo ambayo nimeyachunguza kwa makini, yanawasumbua Wakristo na inawasumbua Waislamu na si wa kawaida, hata viongozi wa kidini wote wanasumbuliwa. Na kwa kuwa sisi sote ni watu wa Mungu, lazima tujifunze kulingana na vitabu hivi ambavyo tunaamini ni vya manabii na mitume, ili tujue jinsi tutavyoishi katika dunia hii. Na mada hii ya leo, kabla sijapiga dua ama sijaomba, mada hii ni hii. Ukiangalia hata wewe mwenyewe imekusumbua sana, kwa Wakristo, kwa Waislamu na hata wale wajaliwa neema ya kuwa na dini. Mada yenyewe ni hii. Je, sikia, inaanza kama swali. Je, waliokufa wanasikia, wanafahamu, wanaweza kuchukia? Je, wako kaburini ama wako mbinguni ama wako jehanamu? Hiyo ndio swali jiulize. Tuko pamoja? Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu, maana hakuna Mungu mwenye upendo kama wewe. Ukaja kuzaliwa na mwanamke na ukaishi na ukatufundisha, na sisi umetuambia tufundishe kabla hujakuja mara ya pili kuhukumu dunia hii. Mungu, ninaomba nishuke wewe upande na ujumbe huu kawafikie wengi wanaisikia hapa na hata wale watakuwa na uwezo wa kufika katika mitandao. Mwenyezi Mungu, wote naweka mkononi mwako, maana sote tu watu wako. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mada hii kama utafikiria ni kitu rahisi, utakuta hata wewe mwenyewe itakusumbua. Kwa sababu gani? Kabla sijazama katika vitabu vya manabii na mitume ama vitabu vya Mungu, ni ya kwamba nitaanza na visa vichache. Ukiona ya kwamba mada hii ni rahisi, utakuta si rahisi. Sisahau, kwa ufupi naweza kusema hali ya wafu wako hapa kaburini au wako jehanamu ama wako mbinguni. Na je, wana uwezo wa kusikia na wana uwezo wa kufahamu na wanaweza rudi tena wakaongea na walio hai? Kwa sababu nilete mada hii vipi? Nitaanza kisa kimoja kimetendeka kule katika kaunti ya Siaya. Pale katika kaunti ya Siaya kuna mito mingi, kama mojawapo River Yala. Bwana mmoja alikuwa mwalimu, wakati wa mafuriko, hasa mvua ya masika, alijaribu kuvuka mto na mwishowe akasombwa na maji akafa. Alipokufa akatafutwa kwa siku 3, hakupatikana. Watu waliomba, waliomba, hata Wakristo wakaomba, mwishowe hakupatikana. Ndio siku ile ya 4 anamtokea ndugu yake mdogo usiku, anamwambia, nimeona vile mnahangaika kutafuta mwili wangu, njooni kando ya mto Yala, mahali kuna manyasi, kuna mtu, mwili wangu kwa hapa. Na kweli walipoenda wakapata ule mwili. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Kisa kingine kikatendeka katika kaunti ya Kakamega, wakati mtu mmoja alipomuoa mke wake, wakaishi naye, wakajaliwa kupata mtoto mmoja, na ule mtoto akafikisha umri wa miaka 7. Mwisho ule mama akafariki. Alipofariki yule bwana akakaa kwa muda, ikabidi aoe tena, maana kweli maandiko yanaruhusu mume wako ama mke wako akifa unaruhusiwa kuoa kwa mujibu wa Warumi sura ya 7 aya ya 2 na ya 4. Kweli ilibidi aoe, na alipooa sasa akaanza kumtesa mtoto wa ule mama ambaye alifariki, na alipoolewa akaanza kumtesa. Sasa alipomtesa kwa muda, yule mama aliyokufa akamtokea ule baba, ule mume wake wa awali, akamwambia, sikiza wewe, huyu mke wako ambaye umemwona anitesea mtoto wangu sana, sasa fanya hivi, sitaki kumuona hapa kwako, ni afadhali uende kwetu nyumbani ukaoe nani, dada yangu, maana yeye hawezi mtesea mtoto wangu, maana mimi na yeye ni damu moja. Lakini ule bwana akaignore, akakataa. Alipokataa, yule aliyokuwa amekufa akawa anamtokea yule, anampiga na kuni.
Mwisho wa habari zilienea, hata waandishi wa habari walikuja, waliwaita watu wa kidini, watu wa mila, yule atoke pale wapi. Mwisho iliposhindikana aligeuka nyoka, nyoka nyeupe kama barafu ile inapatikana katika mlima wa Kilimanjaro. Hakutoka kabisa, mpaka ilibidi yule mume akatii sheria za yule mke wake maiti yule aliyokufa, akaoa dadake, ndio ikakoma. Sijui tunaelewana. Nimeanza mifano kwanza ili ndio tujue wafu wanaweza kurudi, wanasikia, wanafahamu. Maana inawatatiza sana Wakristo kwa Waislamu na wasiokuwa na dini. Hiyo ni hadithi nambari 2. Hadithi nambari 3, katokea bwana mmoja katika kaunti ya Kilifi. Huyo ni rafiki yangu, hata naweza kumtaja, haezi kuniambia lolote, maana ananipenda sana. Yeye akawa ametoka kwao sehemu za bara, na kule nyanya yake alifariki na alizikwa, wakamsahau. Baada ya miaka 15 nyanya yake akawa anamtokea, anamwambia kaburi langu lile. Tena alikuwa asili ya kutoka watu wanapenda sima na kuku, obusuma and ngoho, kutoka Western. Kasema pale katika kaburi langu mlilime vizuri, mlipalilie, muweke maua na mlijenge vizuri, na kila siku asubuhi saa 11 nataka mrauke pale mweke sima, kiporo, obuchieni, kwa wale Wabaluya watanielewa, na nyama. Na watu wakawa wanafanya hivyo, na wakati wameacha mtoto atakufa pale nyumbani. Na ule bwana akakataa maagizo ya ule nyanyake. Basi nyanyake akanamtokea, anambana, anamminya, anamfinya, anampiga makofi. Yule bwana alipata shida sana. Mwishowe alikuwa anajua habari zangu, hata ni rafiki yake ndiye alimuita kwangu. Akakuja akanielezea hiyo story, akamwambia you Christian ndio unasoma Bible ndio, wacha tu. Tukafanya maombi, ngambia nyanyako atarudi tena. Tukaisha hivi. Siku moja tena napeana story ili ndio muone, nifungue hii mada vizuri. Nikaenda kaunti ya Kwale kule. Fika kule nilikuwa nimeitwa kwa makambi. Kamaliza, mama mmoja akaniambia twende kwa jirani yangu ana shida. Shida gani? Si muumini lakini huyo ni mshirika, alimuonea jirani huruma akaniita mimi. Kwenda pale ananiambia ule jirani, ule mzee ananiambia mimi nilikuwa nimeoa mke wangu na akafa, na nina binti zangu 7 ndo hawa hapa. Sasa basi mke wangu ananitokea ananiambia hawa watoto hawa ikifika saa 2 ya usiku wasiende nje, maana walioniroga na kuniua ni mjomba wao na baba yako mdogo, yani ule bwana baba yake mdogo ndo alishirikiana wakamroga. Na kama mwamini, njoo kwa kaburi langu mtaona limezikika chini. Hata waliniinua wakanikata mkono, wakakausha, wanaendelea kuroga nayo watu. Hiyo ni life story kule Kwale County. Sasa nikaangalia na naamini mambo yale, nikamwambia wewe ni Mkristo? Akaniambia alikuwa anaendaga dhehebu la Kikatoliki. Uliambia kiongozi wa dini, anaambia hata aliniambia, lakini sote tukakaa, mimi vile nimeamua hata sasa hii siwezi okoka mpaka alipize kisasi niende ngamuue kwanza yule aliroga mke wangu ambaye ananiletea shida. Nikamwambia yeye ndivyo. Na kiongozi wako wa dini anasemaje? Yeye alinyamaza, aseme tu wewe utajua vile utajipanga. Ikaisha hiyo. Sasa sikiza. Mambo hayo yote yanatendeka, na si hayo tu. Siku moja nakumbuka tulitoa mwili hapa Makadara tunapeleka kule kaunti ya Kisumu. Huyo bwana anakumbuka kwa jina Otiende. Tulipofika Voi pale karibu na Savo pale, gari ikae inazima, ikienda kidogo gari inapata pancha, yani inapata ile nini, haiwezi enda ile tairi, gurudumu linapasuka kidogo, ule mwili unafura, harufu inazidi. Wazee wengine hasa kutoka jamii ya kwao, na unajua baadhi ya watu walikuwa pale ni Wakristo ndo wengi. Mwisho anasema huyu bwana anaona anatusumbua, hataki kwenda kwao. Sasa tufanye hivi, anatusumbua. Wakaanza kuongea pale maneno, mimi niko pale nimenyamaza. Wakasema vile anasumbua, wabadilishe sasa kichwa isiangalie mbele, miguu ikae, maana Otiende anasumbua. Mwisho mzee mmoja akatoka pale akaongea akaongea, alipoongea akaongea akaongea, mwisho ile Otiende alikubali na tukaenda tukasafiri. Hiyo ni kitu bado inachangia mtu aliyekufa anasikia. Sijui tunaelewana. Sasa sikiza niwaambieni. Jambo hili hatutaweza kulijibu kwa midomo yetu sisi. Mungu Kama vile unavyomuona Mjapan anatengenezea gari, anajua gari hii ni ya petroli, hii ni ya diesel, alafu anakupatia kitabu kinaitwa manual book ya kukontroli kujua vile. Ndio Mungu alivyo hivyo. Mungu ndiye aliyetuumba, na mambo haya yameenea mpaka viongozi wa dini. Sasa zingine unakuta hata sisi wa Kristo, mtu akufa tunabeba jeneza tunaleta kanisani, tunaanza kuongea na mtu yule aliyokufa. Siku moja nimetoka Mtwapa nimeenda kaunti ya Kisii. Ilikuwa kwa bwana mmoja tajiri tajiri anakaa Nairobi. Kwa ile itilafu sijui alikosana nini kule Nairobi, lakini si wa imani hii yale kwa Katoliki, wakakosana na wenzao wakapigana marisasi wakauana. Jamii yao akaniambia, bado ule jamaa aliachaga kanisa kitambo, twende na wewe Kisii, wewe nikaa pastor ndio kamzike mtu wetu. Kufika kule Kisii, pastor padri wa dhehebu la Katoliki akatokea, ikasemekana alikuwa kanisa yake kitambo, enda akaongoza ibada. Alipokuwa pale, sikia maneno ya padri. Na huyu padri unajua ni mtu amesoma. Kama nyinyi mnasoma miaka 4 chuo kikuu, mapadri wa Katoliki wanasoma kuanzia miaka 6 mpaka 12. Atajua elimu yenu yote, kama ni kanuni yenu anajua, vile mnaongoza ibada zenu anajua, Korani hii padri wa Katoliki anajua, mpaka vitabu vya hadithi anajua, imani zote padri wanajua. Kama mjui kuanzia leo. Lugha nyingine wanafundishwa ni Kilatini, na zaidi wanafundishwa mpaka mila. Kama mjui leo mtajua. Sasa yule padri alipokuwa yuko pale kwenye mazishi, sikia vile anaongea, anaambia watu waliomuua huyu jamaa sasa hivi wako hatarini. Huyu jamaa yuko mbinguni, hata anawaangalia tena, yuko hapa, hata anasikia. Na kama kuna mtu wowote huyu bwana anamdai, anza kumlipa pesa sasa, huyu bwana kabla hajakasirika. Na unajua anaongea na maiti, ujue ni maiti. Sasa hiyo yote ndio maana nikaangalia nilete mada hii ambayo inaweza kutusaidia. Swali bado linakuja, mtu aliyokufa anasikia, anafahamu, ana jambo lolote? Na wengine isitoshe, hata kama mtu alikufa ni mdhambi vipi, unaangalia kwenye magazeti, hata katika runinga, katika redio, mtu hata kama alikuwa ni mwenye dhambi, mhalifu, ni mwizi, jambazi, nani, unaona wanasema Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Kama mmesikia namna hiyo, nafikiri mmesikia hiyo. Sasa hebu imagine wewe utamwamulia Mungu. Kama Mungu ameamua achukue mavuno yake mwenyewe, utamwamulia mahali ataiweka? Si Mungu mwenyewe anajua? Unakuta mtu anasema roho Mungu iweke roho yake mahali pema peponi. Hiyo ni makosa. Wengine wanaandika pale kwenye kaburi kimsalaba hivi kwenye cement, rest in peace. Sijui mnasikia maneno hayo, mnayaona? Sio eti ya kwamba ninaongea maneno yangu. Hiyo yote inasumbua. Sasa angalia, kama kuna mtu angekuwa hapo mmoja anisaidie kusoma Biblia, tungemaliza kwa haraka hii subject.
Na si hawa watu peke yao. Hichi kitabu nimeshika mimi nataka na ushahidi, ni kitabu cha marafiki zetu Waislamu. Katika ukurasa huu wa 79 sura ya 15 naweza kuta hata Mtume Muhammad anaenda makaburini kuwaombea waliokufa na kuwaamkua na kuwasalimia katika safari yake ya mwisho ile alipokuwa duniani. Ndio nakwambia mambo haya yanakumba watu wengi, hata si wa kawaida tu. Hebu tuangalie, inasema hivi kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 79 sura yake ni ya 15, shahidi wa mambo haya. Inasema namna hii, sione mambo ya kawaida. Inasema hivi: hata kulipokutwa jua kuamkiwa Jumatano mwezi wa 29 mfungo wa 5, Mtume
Alitoka na mtumwa wake Abu Mwahiba, wakaenda kuzuru makaburi ya kiwanja cha Al-Taki, akawatolea salamu waliozikwa umo, akawaombea dua. Ndio tunaelewana, lakini tunakwambia mambo haya ni mazito, si kwa Waislamu na hata si kwa Kristo. Sasa swali linakuja hivi, bado tunauliza, mtu aliyekufa anasikia, anafahamu, anaweza chukia, anaweza kurudi kwa aliyo haya akaongea naye? Jibu, mimi sina jibu, wewe una jibu. Aliyemuuluku mwanadamu, aliyemuumba mwanadamu ndiye anajibu. Kitabu hiki cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura hii ya 9, Mhubiri sura ya 9 aya yake ya 5 na ya 6. Sikizeni habari hizi. Nasema namna hii, tutasoma katika jina la Bwana Yesu, na Paulo ni mtume wake. Inasema hivi: Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Mapenzi yao na machukizo yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Yaani walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui jambo lolote, wala hawana kumbukumbu la neno lolote litakayofanyika wapi? Yaani chini ya jua. Si Biblia peke yake, hata Korani. Ukisoma Korani hii sura ya 16 aya yake, sura ya 16, pepo inasumbua sana. Sura ya 16 aya yake ya 21. Mimi nitasoma katika jina la Allah na Muhammad mtume wake kulingana na imani ya Kiislamu. Wanasema hivi: ni wafu hawawi hai, si wazima, hawajui watafufuliwa lini. Vipi basi wakaabudiwa? Sijui tunaelewana. Hii ni Qurani nayo. Sijui tunaelewana, lakini angalia, ijaishia hapo tu. Angalia matukio, saa zingine naona kama hizi filamu hasa za kutoka Nigeria na za kutoka bara Europa ndio zinawadanganya. Unaona mtu alikufa, ukiwa adui naye anatokea tayari, yeye anakulipiza kisasi ama anakuambia maneno, na ukifuatiliza utaona kwamba yale maneno ni ya ukweli, lakini si kweli kabisa. Si kweli kabisa. Mambo haya shetani amekita mzizi. Angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ile ya 17, Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba mwanadamu anamwambia mwanadamu maneno haya: matunda yote ya mti unaweza kula, walaki matunda ya mti wa ujuzi na wa mema na mabaya usile. Wakati utapokula, angalia, utakufa hakika. Angalia neno utakufa limeanza hakika, namba 2. Narudia hapo, Mwanzo ngapi? 2:17. Wakati utapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Kufa imeanza, alafu Mungu akaweka hakika. Lakini utakuja katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo tena sura ya 3. Sura ya 3 ukisoma ile aya yake ya 4 utaona naye shetani naye amekuja na ujanja. Akamwambia mwanamke, eti vipi? Ukianza ile aya ya kwanza, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Unaona ujanja huo? Mwanamke akasema, Mungu alisema matunda yote ya bustani tuweza kula, lakini mti wa katikati. Angalia, akamkoroga tayari mwanamke akaweka neno katikati. Sijui tunaelewana? Na hapo nataka kunyoosha. Siku moja nakuta tayari wachungaji wengine wanafundisha makosa, na si wachungaji wa kanisa hili. Anasema katikati, yani mimi nataka kuweka vitu wazi. Anasema Mungu hakupenda mke awe na mume ili wazaane kwa njia ya ngono. Hapana. Mwanamke alienda kando ndiye akakutana na shetani akafanya naye kitendo cha ngono. Ndio mwanamke alipojua kumbe kuna Mombasa raha, ndiye akapelekea mume wake, ndio Mungu akakasirika. Hiyo ni injili feki. Tena anasema ya kwamba eti alafu anaita mwanamke katika kanisa lake, mwanamke simama. Haya, niambieni nyinyi wenyewe kwa akili zenu, katikati ya mwanamke kwa wapi? Watu wanacheka. Hiyo si injili. Mungu kuweka ile miti miwili katika bustani ya Eden ilikuwa ina maana yake. Mti wa uzima ilikuwa inaongoza hizi miti zote na ilikuwa inawakilisha Kristo au Mungu au sheria za Mungu ama tabia ya Mungu au nuru. Tuko pamoja? Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko unawakilisha shetani au giza. Hiyo ndio misingi ya amri pale Mungu anampatia Adam achague mwenyewe. Demokrasi, chagua uzima au chagua mauti. Kama vile tunakuwa hapa duniani, unaambiwa unawekewa njia mbili tu basi. Na yale matunda ambayo ya mti wa uzima na yale matunda mengine Adam na Hawa waliruhusiwa kula, maana yake, asante sana, ubarikiwe. Maana yake ni nini? Ndio watumishi wa Mungu Paulo anakuja anafunuliwa katika Wagalatia ngapi? Matunda ya Roho, Wagalatia 5 kusoma 22, ambao mnajua upendo, amani na mambo kama hayo. Tunaelewana? So mtu asije akakudanganya. Sasa angalia mali shetani anaweka. Mungu alisema utakufa hakika.
Katika ile Mwanzo 3 aya yake ya 4, naye shetani anasema hakika hautakufa. Unaona tofauti? Ndio unaona mahubiri yote ambayo unahubiriwa kwenye redio, kwenye mitandao mbalimbali. Chunga sana, kuna mtu shetani anaweza kuhubiria mahubiri 99% ikawa ni ukweli, lakini akaweka ndani neno la uongo na akakunasa. Maana shetani hakuna wakati atakuja na maneno ya uongo, maana anajua utamuelewa. Mfano leo hai, kuna ndugu zetu Waislamu anaweza tumia kitabu cha Luka 4:16 ambaye inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na kama ilivyokuwa desturi yake siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Huyo ni Muislamu. Na anapokuambia basi sinagogi maana yake nini? Anakuambia angalia kamusi ya Biblia. Na ukiangalia kule sinagogi inamaanisha ni msikiti. Sasa unaulizwa swali, kama Yesu aliingia msikitini, alafu unaongezewa dozi 11:29 Mathayo, ambaye anasema jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu amesema jifundishe kwake, na aliingia wapi? Msikitini. Mbona wewe unaingia kanisani, mwisho unakuta umesilimisha? Sijui tunaelewana? Tunaelewana. Lakini hii Biblia hii ambayo unasema ni yako, na nakwambia tena hivi, hii Biblia vile inatumika kusilimisha, ama wengine hata wachungaji wengine wanabadilisha hata ni biashara, kama hujui. Pia unaweza ukapatiwa hata kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza 1 aya yake ile ya 25, ambaye Paulo anasema upumbavu wa Mungu kwenye hekima ya dunia hii. Sasa Muislamu anakuambia unaona, Paulo kwanza si mtume, kwanza anamtukana Mungu. Utaamini kitabu inatukana Mungu? Sijui tunaelewana vile Biblia inatumika kuwapotosha nyinyi. Sijui tunaelewana. Nikakuta mchungaji mwingine alikuwa ananipenda sana kwa kuhubiri na Bible study, ananipeleka hata kwa watu kwenda kuomba, kumbe anatafuta pesa. Siku moja tukapita wasichana warembo wawili, akamwambia karibuni, karibuni watumishi. Wale wasichana wakakuja, ni wainjilisti wake. Mwisho anaanza kuambia kuniita kando, unajua pia sisi watumishi wa Mungu saa nyingine pia kondoo wetu tunakula. Naongea kimafumbo, lakini mwenye akili ananiambia, namwambia kivipi? Ananiambia hakuna shida. Nikamwambia sasa utafanyaje? Ananiambia hawa mimi natumia vipi? Natumia maandiko inasema watu wa Mungu wapendane wasinyimane, na natumia Biblia. Sijui tunaelewana. Lakini kwa hivyo ndio ujanja wa shetani warudisha pale. Mungu alisema fanya nini? Wakati utakula utakufa hakika. Shetani naye akasema hautakufa hakika. Akachukua maneno pia ya Mungu. Mungu alijua wakati mtakula matunda haya ya uzima mtakuwa sawasawa na yeye. Na ni kweli, si Mungu alikuwa amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kulingana na Genesis 1:26. Mungu alikuwa amesema. Sasa chunga sana mtu asitumie Bible kukupotosha. Vile Biblia inatafsiriwa si kitabu ya mchezo, ni kitabu kina uongozo wa Roho Mtakatifu. Manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa Petro wa pili 1:21. Mtu asitumie kwa tafsiri yake kukupotosha na kwa faida yake. Sasa angalia basi, kwa nini nilete mada hii? Kitabu hicho hicho tuangalie Zaburi, mada ile niko naendelea nayo, Zaburi 146 aya yake ya pili na aya yake ya 4. Sikiza habari hizi, wale ambaye bado wanatuambia ya kwamba eti aliyokufa anasikia. Sasa tuone anasikia kweli, na je, Mungu anasemaje? Hao wanasema wao, lakini Mungu anasemaje? Zaburi 146 aya yake ya pili na ya 4 inasema hivi: nitamsifu Bwana Mungu muda ninayoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Kama vile wanakwaya wetu hapa Ngongeni au Bombolulu vile wanaimba, Mombasa North vile wanaimba. Natakiwa muimbie Mungu ingali bado mko hai. Na ngoja niwaambie, nyimbo ni ibada. Sikizeni niwaambieni, kama we ni mwimbaji, imba hata mtu akupinge, imba, na ikiwezekana hata kama una mapengo imba, upanue mdomo, hata jino la mwisho lionekane, imba. Maana idara ya nyimbo ilianza mbinguni. Tena ninarudia, ibada iliyokamilika ina vitu vingapi? 4. Ibada iliyokamilika inayopendeza Mungu wa mbinguni na vitu 4. Ya kwanza neno, ndio mahubiri. Ya pili maombi, ndio sala ama dua. Ya tatu utoaji wa zaka na sadaka, kama vile nilivyowaambia, hiyo ni uhusiano wako na Mungu, hiyo ni ibada pia. Na ya mwisho ni nyimbo.
Swali niwaambieni ndugu zetu Waislamu wana nyimbo ama na kwaya? Sina jibu, watajua wenyewe wakati wa kiyama. Mimi si hukumu, mimi ni mwanadamu. Kwa hivyo ibada ya kweli ina nyimbo. Ndio unaona anasema nitamwimbia Mwenyezi Mungu ningali ni hai. Aya yake ya 4 inasema pumzi yake hutoka urudia udongo kwake, siku hizo mawazo yake hupotea. Kitu ambaye mwanadamu amechanganyikiwa ni lugha. Kwa mfano, soma kitabu hiki cha Mhubiri 12:7, unaambiwa mwanadamu akifa rudi mchangani na roho yake umrudia Mungu. Sasa mtu anafikiria basi akifa anarudi kwa Mungu. Hapana, nataka niwaambieni hivi. Wakati Lazaro alipofariki dunia, alizikwa akalala mchangani siku 4. Naelewana? Siku 4. Soma hiyo kitabu, usome hicho kitabu cha Yohana 11, soma yake 35 mpaka 46. Alilala kaburi siku 4. Ndio Yesu akaja. Yesu alipokuja kuna yale mazungumzo kati ya dada yake Martha na yule alikuwa anaitwa Maria Magdalena, kwa anazungumza pale, maana walikuwa jamii ya karibu sana na Yesu. Sasa angalia Yesu alipomfufua Lazaro, maana nataka niondoe ile itikadi ambayo watu wanaamini kama mtu ni mtakatifu akifa moja kwa moja anaenda mbinguni, na kama ni mwenye dhambi moja kwa moja anaenda jehanamu. Nionyesheni jehanamu iwapi? Hakuna jehanamu. Na kama anaenda mbinguni, je, niambie Yesu atakuja kuhukumu nini tena? Kama iko mtu anaenda mbinguni, anakuja kuhukumu wakina nani tena? Si unaona story ya uongo hiyo. Jambo la pili, huyu Lazaro alipofufuliwa alitoka juu mbinguni ama alitoka chini ya ardhi kaburini? Alitoka wapi? Alitoka ardhini, kaburini, hakutoka mbinguni. Maana Yesu si mjinga. Kama mbinguni ni mahali pa raha, mtu amekufa. Lazaro maana alikuwako yuko karibu sana na Yesu. Kama amekufa, si kwa hii kulingana na itikadi, si angekuwa yuko mbinguni. Sasa Yesu amtoe tena Lazaro kule mbinguni, mahali pazuri, amlete duniani? Hiyo haiwezekani. Kuna kisa kinadanganya watu. Ukisoma pia kitabu hicho cha Luka 16 aya yake ya 19 mpaka 31, kuna kile kisa cha tajiri na Lazaro. Wanasema Lazaro alikuwa maskini, anakaa chini ya meza, tajiri amevaa nguo za zambarau, anakula chakula, makombo yanaanguka chini, Lazaro anaokota tu. Lakini walipofika wote walipofariki, Lazaro mbinguni kwa kifua cha Ibrahimu, yule tajiri kule jehanamu anachomeka. Sasa hiyo story wamechukua makasisi wengi, wamechukulia basi hapo ndio mtu akifa moja kwa moja mbinguni. Hiyo ni makosa makubwa sana. Yesu ile kwa Kiingereza inaitwaga parable. Parable saa zingine ni fumbo au njia ya kuelimisha mtu aelewe. Yesu alikuwa anatoa ile parable maana alikuwa anajua hivi karibuni Lazaro atakufa na atamfufua na Mungu atatukuzwa. Ndio unaona alipoitwa, soma hiyo kitabu cha Yohana 11 aya yake ya 4 ukienda ya 9, unaona alipoambiwa Lazaro mgonjwa hakuenda. Na hata alipoambiwa amekufa alisema hicho kifo cha Lazaro kimekuwa hivyo ili mwana wa Mungu apate nini? Kutukuzwa. Ndio maana yake. Lakini watu wote waliokufa, iwe wewe ni mwenye haki ama mtakatifu ama wewe ni mwenye dhambi, nyote mko kaburini hapo, nyote mnamngojea Bwana wa utukufu Yesu Kristo afanye maneno yake. Ndio unaona pale alimwambia Martha, mimi, maana Martha alisema ni kweli Bwana, najua atafufuka siku za mwisho. Lakini unasikia hata Martha alikuwa amesoma maandiko, alijua wakati wa mwisho ndio wafu watafufuliwa. Lakini Yesu katika ile aya 25 hiyo Yohana 11:25 kaambia mimi ndio ufufuo. Kwa hivyo Yesu akawa anajaribu kumpatia advertisement ambaye atakayefanya siku za mwisho ya kuhukumu wanadamu wote. Sio maana yake. Sasa kuna watu wanasema oh, huyu alikufa. Hata unakuta mwingine anaongea anasema tukutane huko. Tukutane huko, wasalimie wale. Yaani maiti isalimie watu inasikia. Ushaenda hapa Makadara mochari, ukaona wale wahudumu wa mochari wale wanacheza na maiti, wanazirusha kama unafikiri zile samaki, mara wanaziketia juu, wanafanya vile wanataka, wanaongea. Wewe ulikuwa msichana mrembo unaringa, angalia sasa. Mimi naendaga pale kutoa miili, nasikia vile watu wa mochari vile kichwa ngumu, mara wako pale wanakula hata sima na nyama, na wewe huwezi kula pale, hawataki kujua. Sasa ngine huwa naangalia watu wanafuta bangi ama ni vipi hapa, waongea na msichana kwa jifanya mrembo, sasa angalia nini anamrusha huko, hataki kujua. Kama maiti ilikuwa inasikia basi hapo ndo angesema achana na sisi, mbona mnatupiga? Maiti haisikii wala haijui jambo lolote. Sasa swali linakuja, kama maiti isikii, Kama maiti sikii, hawa wanayetokea watu na kujifanya ni wale wapendwa wao walioacha ni wakina nani? Hiyo ndo swali najua mnangoja nijibu, maana hayo mambo yako hata bila shaka amekutokea. Yaani sijui nasemaje, convincing me how my brother. Akasema yeye ndugu yake alikufa huko kwao, na alipokufa akamzika kwa miaka 7, na ndugu yake akatokea mchana bomani, watu wakakimbia, wana vijiji, akabaki tu na baba yake. Sasa huyo ni nani kama unasema mtu aliyokufa hawezi kurudi? Hata kama ungemjibu huyo jamaa msomi, ana hii kanisa mseme na wasomi, utamjibu vipi? Sasa sikiza, mimi nilimwambia hivi, okay, aliporudi alisemaje? Akasema kwanza anasikia kiu, akapewa maji. Pili akasema anasikia njaa, akapewa nini? Chakula. Nikamuuliza swali la pili, baada ya kupewa chakula alikaa akakwama, yuko mpaka leo, hata tuende tukamuone, hata kama sina fare tuchange hapa, uende ukatuonyeshe. Akaniambia ubaya alitoweka. Nikamwambia sasa si ni pepo huyu. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili 11 aya yake ya 13 hadi ya 14. Sikiza habari hizi. Shetani asiwababaishe watu. Watu wa Mungu wako kulishwa wajue mapenzi ya Mungu na mapenzi ya shetani. Mtu aliyokufa asikii, afahamu, haezi rudi tena. Nimewaambia nini? Wakorintho wa pili, wale wananifuatilizia, sura ya 11. Sikiza habari, shetani tumwaibisha hapa, aache kuchezea watu wa Mungu. Wakorintho wa pili 11 aya yake ya 13 15 inasema hivi, na mimi nasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa ila, wanayejigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambaye mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Yaani wanakaa mwisho wanapotea. Maana kama hawa watu ni kweli ni wapendwa wenu, mbona sana sana wanatoka usiku? Mbona asije mchana kwambia kweli mimi ndugu yenu nilikufa ama nyanya yenu, na akakaa hata tukamuona, mbona anakuja usiku? Sasa sikiza, ile imani unayo wewe vile unavyochukulia ndio shetani naye anakuchukulia hivi. Unajua Mungu ametupatia demokrasi. Kile kitu utaona unaamini, unaona ni sawa, ndio kitaenda hivyo. Ni wangapi hata miongoni mwenu mmeenda kwa waganga ama kwa wachawi na mkafanyiwa vitu na vikatendeka? Ni wangapi hata mmeenda kwa mashehe wameombewa na wamepata watoto na unaamini yule shehe ndio mtumishi wa Mungu? Ni wangapi hata mmeenda kwa manabii kama hao nimewataja na imefanyika? Sikiza nikwambie, niliitwa pale JCC mwaka gani? Wa 2011. JCC pale kanisa kubwa pale Bamburi, ndio the second church in Africa apart from ile Madumbuko kule Nigeria, the biggest church. Nikaitwa pale, mama mmoja aliniambia habari za kushangaza. Akaniambia alikuwa ameolewa na mume wake wa kwanza, amekaa naye miaka 7 hajajaliwa kupata mtoto. Tunaelewana? Ndoa yake ikawa inaendelea kidogo, waachane. Akakuja akaombewa na pasta mmoja pale, sitamtaja jina, na mwisho kweli alipata mtoto. Lakini mtoto yule alipofikisha miaka 2 tu, mtoto alifanya miujiza kwa nyumba, hata miujiza haijaonekana dunia hii. Chakula imewekwa kwenye jokovu, fridge, iwe ni ile cooked food or uncooked, yale matunda mnaweka apple, maana mama alikuwa na pesa zake, hata nitamtaja siogopi, rafiki yangu mpaka leo, anaitwa nani? Jane Wanjiru. Kwao aliniambia anatoka Nakuru County, sijui tunaelewana. Mtoto anatoka anakula kile chakula yote within a second, tena wakati wa usiku. Waliajiri mamaid wapi? Wakaona maid labda na boyfriend wake, wakati wametoka ni boyfriend wanachukua chakula wapi? Wakasema sawa, waajiri house boy. Chakula ndio ilienda sana, wakaona house boy naye anaita ma girlfriend anapatia chakula, wakaona hiyo haitoshi, wakasema sasa tutafute mama ambaye amekomaa, ambapo ana akili zake, tumwajiri awe house, sijui tutamuita sasa house servant, maana maid mama ni mkubwa sasa, sijui tutamuita vipi. Mama anakaka pale, chakula iliendelea hivyo. Wakasema huyu mama nani mtu mzima, itabidi tumlipe pesa nyingi, na kama vyakula inapotea ina haja tutafute hata mtoto sasa kama miaka 14 au akimijikenda mijikenda, sijui kwa nini wanatuonea hivi. Kwani sisi ndio hatutaki mambo mazuri? Na nyinyi wa pwani, ngoja niwaambieni, kwa nini tunadharauliwa?
Hapa kuna tabia mbaya sana. Hii mambo ya kusodomize watu, hii ndio laana ya Sodoma. Ndio unaona tumebarikiwa bahari bichi na hatuna plot hata moja. Mimi nakuwaga serious na mambo ya mila na uchawi. Hii ndio inasababisha hata unaona watu wengi wa bara wanamiliki vitu vingi sana. Kwa kuwa kitu gani? Wale watu wa bara walipokea injili safi ya Bwana Yesu. Sisi tulipokea mila na injili zingine kutoka Waarabuni ambazo zina wokovu. Afadhali niwaambieni ukweli. Tunaona sisi tuko nyuma. Ukianza kuhesabu degree coast nzima, labda kule Taita utapata 2 3. Degree nyingi zinaanza hapo mbele Nairobi, kule Siaya, Kisumu, Kisii, Ubaluyani, ndio degree nyingi, kwa sababu sisi tulikataa mila, mambo ya sodomize. Ukienda mahali hata huwezi kuacha mtoto wako wa kiume. Hata kuna sehemu kama Lamu, mtoto wa kiume anachungwa kuliko mtoto wa kike. Sasa mambo gani hao? Nafikiri Mungu atakubali ujinga huo na nitaliangamiza Sodoma na Gomora? Unajua vitu vingine upuzi. Tumebarikiwa bahari, wazungu wote. Tena ngoja niwaambieni, kama mjasoma history, mimi mwanahistoria. Ukisikia miji ya kale Mombasa, Lamu, Takaungu, sijui tunaelewana. Na hii Mombasa naweza kuambieni vile jina lilikuja. Wakati wazungu Waarabu ndio watangulia kuja, wakakuja Wareno, wakakuja wazungu. Wazungu walipokuja wakawakuta wamama Kimijikenda wanauza hapa miogo miogo, nazi nazi, na hii nazi ilitoka Warabuni. Miogo yetu ilikuwa ilitoka hapa Afrika. Ukiangalia hii mahindi ilitoka Portugal. Mimi mwana historia, si mhubiri tu, huwezi nidanganya. Wale mama walipokuwa wanauzauza pale Mwembe Tayari, kukatokea wazungu. Ukakuta wale mama wamekaa pale, wakawamkua, how are you? What are you selling? What is the price of banana? Wale mama wakawaangalia wale wazungu wakasema, ambaze, unaoa ambaze. Yaani huyu anasemaje? Wazungu wakashanga, please, I'm asking what's the price of banana? Wale mama akampatia tu, mzungu na akampa pesa, keep change. Bado anazungumza, ambaze uno. Mzungu akaandika ambaze. Kaekwa katika Kenya, Mwarabu akaita Mombasa, wazungu wakaita katika Kenya gazeti Mombasa. Mpaka leo tunaita Mombasa. Kwa hivyo Mombasa ni wakina mama wa Kigiriama walitupatia jina. Unajua mnasahau, mnaona tu vitu. Malindi imekuja kwa sababu kule kulikuwa kuna miamba miamba ina mashimo mashimo kando kando ya bahari na huko miamba. Sasa Lindi ni miamba iko katika yani mashimo katika miamba. Kama ni moja Lindi, nyingi Malindi, tukapewa jina Malindi. Kwale kulitokana na ndege zile zinakaa msituni kama kuku zinaitwa kware. Ndio wazee wa kule waliotangulia kabla wazungu hawajakuja wakaita Kwale. Lamu kulikuwa kunaishi Waarabu mara ya kwanza. Najua Waarabu wanapenda Islam, mahali kumezungukwa, maana wanaogopa ile adui asije. Najua kika pale katikati wanaona. Sasa wakaanza kuja Wareno. Baada ya kuja Wareno wakakuja wazungu. Sasa walipokuja pale wakawekeana mkataba, wakasema bwana, hapa pia sisi tunataka kukaa. Basi kama leo tuwekeane mkataba. Sasa ikaitwa neno, unasikia Lamu ina maneno mangapi? 4. A inasimamia Latin. U yani A Lamu, A inasimamia nini? Nini? Latin, alafu M Muslim, U Union. Ndio jina Lamu kama hujui. Ushirikiano wale watu wote. Wacha tuachane hiyo. Kilifi, nakwambia historia ndio ujue kitu inatuletea shida sisi watu wengi wa pwani. Kilifi ikakuja namna hii. Kilifi wakati wazungu walianza kuja, ukienda pale Kilifi pale mkono wa bahari pale karibu kwa Dio, hata kuna miti hapo mikubwa mikubwa pale mkono wa bahari mahali umeanzia. Wazungu mkono wa bahari kwa Kiingereza chenyewe wanaita cliff. Sasa wenyeji walikuwa wanakaa pale, walikuwa wanasikia cliff. Sasa wanashindwa ni nini? Unasikia? Sasa wakatamka kuita cliff, wakaita Kilifi. Na ile miti miti ilikuwa inamea pale ambapo tunaita sasa hivi mwarobaini, wakaita Mkilifi. Sijui tunaelewa, lakini jina la Kilifi likaja. Mnasikia mahali panaitwa Mtwapa. Mtwapa ilikuja namna hii. Watu wa pale walikuwa ni wachache na ni waoga. Wakiona mtu anakuja wanaanza kushtuka shtuka, wanaangalia angalia, wanakuuliza kwani wewe pia ni wa hapa? Yaani wanataka wajue mtu wa hapa, mtu wa hapa. Mwisho kuja neno Mtwapa. Are we together you guys? Shimo la Tewa, kulikuwa kuna samaki anakaa baharini anaitwa tewa. Samaki huyu anajeruhi watu, anaua watu, mkubwa. Watu wakawa wanaogopa ogopa itakuwaje, wakuja wakafanya research, wakuja wakamuona ya kwamba anakaa kwenye mwamba pale ndani, ile mkono wa bahari ukivuka ndio anaingia Mtwapa, anakaa pale ndani.
Wakaorganize wazungu wakamuua yule samaki katika ile shimo. Sasa ile gereza ilipojengwa pale ikaitwa Shimo la Tewa Prison. Tewa ni samaki, shimo ni mahali panajificha, prison ni gereza. Sijui tunaelewana, lakini je, unafikiria ni mchezo mpaka ujue historia? Siku kama Mombasa hujui. Tunaelewana lakini na hata si Mombasa tu, kuna hao Wabaluya kama wako hapo ndio mtanielewa. Wabaluya kule katika kaunti ya Kakamega kuna mahali wazungu walikuwa wanajaribu kuchimba hizi tunaita dhahabu, kwa Kiingereza ni gold. Tunaelewana? Wakawa wanachimba. Sasa ile hali ya uchimbaji madini inaitwa gold mining, gold mining. Sasa Wabaluya wakashindwa kuita gold mining, wakaita Ikolomani. Kuna Mbaluya, Mbaluya iko wapi mmoja hapa? Ikolomani. Hakuna Mbaluya hii kanisa hii. Ikolomani wakaita hivyo. Umeona sasa vitu ndio majina ya pwani yalikuja mdogo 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 mpaka unaona sahihi watu wako wanaishi tu. Ukiangalia Lamu nishakwambia kama ni Tana River walipata jina kulingana na ile mto mkubwa wa Kenya inaitwa Tana River. Ndio wenyeji wa pale walikuwa ni Wapokomo, vile niwaambieni saa ile chungu ya Wagiriama ilipokosa kuvuka, wakasema kulingana na mila mwanamke mwenye mimba kubwa haruhusiwi kupita hapo mpaka tuwaache hapo, maana akipita kutakutokea madhara. Walipobaki pale na jamii zao watachukula baadaye, kwa sababu ile mimba kubwa wakaitwa Wapokomo mpaka leo. Kuna Mpokomo hapa? Hata mnaogopa. Muona sasa? So hiyo ndio shida imetuletea pwani. Mungu atubariki na bahari. Kama mjajua, na historia ya kwanza, capital city ingelikuwa wapi? Mombasa. The first capital city of Kenya ingekuwa Mombasa. Lakini kwa nini ilihamishwa? Kitu cha kwanza kusoma historia unaambiwa wale wazungu ndio wenye kufanya mambo yaendelee. Lakini waliogopa kwanza, hapa ni maya Waislamu, watu wengi wanapenda mila na tamaduni. Wakaangalia pia kuna joto, mzungu anataka mahali cold kama vile Nairobi. Walipopanda pale pale juu kidogo wakaona hali pale, ukipita nini pale panaitwa Makindu, ukipita pale Athi River unaona climate na change. Ukipita Nairobi hata ndo Ulaya, the best city in the world. Hakuna wakati utakuta snow Nairobi. Lakini ukienda England, London, utakuta kuna wakati hata wanakimbia wanakuja huku. Lakini Nairobi ni ever. Isipokuwa hii madhambi yetu imeleta Freemason nyingi ndio Nairobi inaanza kubadilika. Lakini Nairobi it is the best city in the world kwa sababu ukiangalia all weather iko cool. Sasa hii utalia joto kule kuko sawa. Hata wakati wa mvua ndio itanyesha, lakini Nairobi ukiangalia bustani yake, tena neno Nairobi yenyewe imetokana kwa lugha ya Kimasai inaitwa Ankre, maana yake the city of cold place. Pana mchezo my friend. Hiyo ndio maana yake. Sasa sikiza, tunarudi kwa hii mada. Mara nyingi hata sisi wenyewe wa Mijikenda, mtu akifa tunaenda pale kaburini, tunaongea nao, tunaweka vitu vinaitwa vigango, tunavalisha masuti masuti, kuna ule suti mdogo, kuna mkubwa, kuna nani, tunawavalisha, tunaongea nao. Hiyo ni makosa makubwa sana, ingawa ni mila na desturi, lakini yule aliyokufa asikii wala hajui chochote, na kama kuna mtu atakujibu ni shetani anajibu badala ya yule maiti, ili uendelee kujenga imani. Alipomdanganya Adam na Hawa, hakika hamtakufa. Kasumba iendelee, mtu akikufa bado anaishi, atarudi kuongea nawe. Ndio maana yake kazi ya shetani. Watu wote waliokufa katika kitabu hata cha Agano la Kale, ukisoma kitabu cha Daniel, Daniel chapter 12 from verse 1 to 2, nasoma katika lugha ya Kiswahili. Waangalie watu wote waliokufa wako mchangani, hawajaenda mbinguni bado. Kwa hivyo mtu wote akitokea, ujue huyo mtu si yule mpendwa wako aliyofariki dunia, huyo ni shetani. Inasema namna hii, Daniel chapter 12 verse 1 to 2 inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu. Najua ukisikia Mikaeli ni Yesu wakati amevaa mavazi ya vita, ana majina mengi huyu Bwana Yesu, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hakuwapo tangu lilipoanza kuwa taifa hata wakati huo, na wakati huo watu wako wataokolewa. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika Ameandikwa katika kitabu kile. Tena aya ya pili, tena wengi walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Maana yake inamaanisha wale waliokufa watafufuliwa. Tutaangalia pia hapa katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 6, tutasoma some verses hapo kujenga misingi ya kwamba wafu wako wapi. Nataka nijenge misingi hii. Ni hivi, wewe ulikufa ni mwenye dhambi ama mwenye haki mbele za Mungu, wewe ngojea nyakati za mwisho hukumu wako mchangani. Kabla sijasoma hiyo Yohana 6, nitaanza hii Yohana 5:28.